Huzuni ni kama kivuli kinachoandamana na mwanga wa maisha. Leo tunaposimama na kuangalia nyuma, tunakumbuka kwamba dunia imejaa michezo ya furaha na machozi ya majonzi. Kifo ni kama upepo wa usiku, hakina hodi, hakina kelele, lakini huja kwa hakika yake. Kifo ni mwisho wa safari, ni mlango wa dunia nyingine. Mti mkubwa unapopukutika majani, msitu mzima unatetemeka. Binadamu ni kivuli kinachopita, leo kipo, kesho hakipo. Kumbukumbu za historia zinatuonyesha sura za nyakati ambazo dunia ililia kwa pamoja. Wakati Nelson Mandela alipoaga dunia, si Afrika ya Kusini pekee, bali dunia nzima ilibaki kimya kwa dakika nyingi. Kifo chake kilileta miale ya kumbukumbu za mapambano ya haki na upendo kwa binadamu. Tulishuhudia pia dunia ikitetemeka kwa huzuni kubwa wakati Princess Diana alipofariki ghafla. Machozi ya mataifa yalitiririka bila ya mipaka, si kwa sababu ya cheo chake pekee, bali huruma ya utu aliyokuwa nao. Na nani atasahau siku Michael Jackson, mfalme wa hip hop, alipoinama na kuondoka kimya kimya? Dunia nzima ilihisi kama mziki ulisimama kupiga. Lakini pia kwa Watanzania tumeshuhudia vilio vikubwa. Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli,
aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alipoaga dunia, taifa zima lilinama kwa huzuni. Barabara zilinyamaza na mioyo ilijawa simanzi. Mwigizaji Steven Charles Kanumba, kijana kipenzi wa filamu, alipoondoka ghafla, taifa lilijikuta kwenye simanzi kubwa. Tasnia ya filamu ikalia. Vijana wakabaki wakijiuliza maswali yasiyo na majibu. Tukio jingine likafuata. Job Ndugai aliyewahi kuwa spika wa bunge la Tanzania, naye alipoondoka alituachia funzo la uongozi na utumishi wa umma. Lakini pia tasnia ya habari nayo ikapata pigo. Charles Hilary, sauti ya habari na michezo, alipoinama dunia ya wanahabari na mashabiki wa michezo walihisi pengo lisilojazika. Haya yote yanatufundisha kuwa kila pumzi tunayoivuta ni zawadi, kwa kila siku ni ukurasa unaofutika. Kifo kinafunika fahari na unyenyekevu, mali na umaskini, wote tunakutana njia moja. Kifo ni kama bahari, kila mtu anavuka, lakini hakuna anayejua wimbi litampeleka wapi. Lakini hata katikati ya haya machozi kuna fundisho kubwa ambalo tunabidi kujifunza. Waliondoka huacha kumbukumbu. Kumbukumbu hizo ndizo zawadi yetu. Tunapowakumbuka tunajifunza kupenda zaidi, kusamehe zaidi na kuishi kwa thamani zaidi. Ewe mwenzangu na mimi ambaye bado tunaishi katika uso wa dunia hii, iwapo maisha ni zawadi na kifo ni siri, je, sisi tulio hai tunaishi kweli au tunasubiri? Mimi ni Lazarus TZ.